Mradi huu ni mzuri kwa sababu sisi kama halmashauri siku zote tunaangalia namna ya kuboresha maisha ya wakazi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua mradi huu na serikali kuamua kuwajengea wale wakazi ambao hapa kulikuwa na mvutano mkubwa sana. Kwa tunamshukuru kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuonyesha kwa mfano kwamba wananchi wanaweza kuililia serikali na serikali ikaingilia kati. Kwa hiyo kwa spidi tuliyoona leo, majengo haya yanatakiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja na ni spidi kubwa sana. Kwa sisi, kwa maana ya mandhari ya Kinondoni itabadilika, kwa maana ya malalamiko, ofisi ya meya kila siku ilikuwa wananchi wanakuja kulalamika fidia, majengo, mgogoro kama hizo na serikali. Kwa hiyo bado tunategemea kuona maendeleo zaidi. Bado kuna eneo hili limebaki. Tunasubiri kuona mpango wa serikali, kuona nini kingine kitafanyika. Lakini kwa upande wa mgogoro huu ulioendelea kwa muda mrefu, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano na kipekee tunamshukuru sana Rais kwa kuingilia kati na kuona njia nzuri ya kutatua. Kwa hiyo kwa kweli progress au maendeleo ya ujenzi tunawapongeza sana TBA. TBA kama agency ya serikali kwa kweli wameonyesha mfano kwamba vitu hivi vinaweza kufanyika kwa uzalendo, kwa gharama nafuu na vikatekelezeka kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujumla mambo ni mazuri.
Maendeleo kwa sasa tunaendelea, tumekamilisha hatua ya msingi na tumeshafika hatua ya kujenga ghorofa ya chini, tunakaribia kukamilisha na tuko tunafika sasa kujenga column za ghorofa ya kupanda ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo kwa ujumla maendeleo ni mazuri.
Mradi utachukua muda gani kukamilika?
Mradi huu ni wa kipindi cha mwaka mmoja. Huu mtambo ulioko hapa ni mtambo wa kuchanganya zege, unaitwa batching plant. Ni mahususi zaidi katika kuchanganya zege ambalo litatumika pia katika miradi mbalimbali ambayo tunaiendesha hapa kama kikosi cha wakala wa ujenzi cha majengo.